Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu mwanadada Zuchu. Bana, jana usiku saa 5 na madakika saa 6 kasoro Zuchu alielekea Wasafi pale, Usafini pale, kwenye kipindi cha Diva the Boss.
Ya bwana. Usafini wakiwa wanakaribisha Valentine bwana. Yeah.
Diva the Boss bana, kile kipindi swaga ni night.
Bwana, watu walikuwa kibao bwana.
Walienda kukaribisha la Diva Special.
Akiwepo na Zuchu mwenyewe. Akiwa amepigilia lady yenyewe iliyoshaini.
Lady iliyo lady nzuri sana hii.
Yeah.
Ipo vizuri, video hii ipo vizuri sana.
Yeah.
Lakini bana Zuchu hakuwa mwenyewe.
Ndio. Yeah, alikuwa na watu wengi kiukweli.
Alikuwa na watu wengi, ameingia na huyu ni kakake Diamond huyu, Ricardo Momo.
Wamependeza. Nani? Yeah, yeah.
Kuna wafanyakazi hawa, wafanyakazi wa Wasafi, Safi Media walikuwa watu wengi wengi.
Yeah, Safi Media hapo Safi.
Kuna na tajiri wa nani wa mahaba Kasim Mganga huyu.
Kiukweli naona Kasim Mganga sijaona vizuri.
Yupo na yeye.
Da!
Kumbe ilikuwa ni surprise sana.
Huo ulikuwa ni usiku huo.
Usiku wameimba nyimbo, wana enjoy, wanasubiri ifike tarehe 14 ambayo ni siku ya leo mwanangu.
Yeah. Ya leo bwana. Bwana, mambo ni moto.
Waliisubiri siku hiyo bana.
Yeah.
Bana iko vizuri. Hebu tukatazame video kisha turudi turejee ili tuone vitu gani ndani mle watu wamewaka tu.
Kiukweli yeah. Tuone vitu. Kulikuwa kuna vitu gani ndani? Watu wamewaka bwana. Bwana.
Msikilizaji, hebu tena tukatazame hiyo video.
You smile for me when you wake up in the morning, mpenzi wangu. You touch me slowly, nacheka cheka mwenzi, you keep me falling, mpenzi wangu. Na kwenye giza giza totoro, wewe ndo mwangaza wangu, mshumaa wangu wa kuangazia.
Ah!
Naona Zuchu ana furaha sana.
Wameshamiri bwana watu.
Watu wana furaha. Ona Diva mwana. Diva alivyokuwa anaimba wimbo kama wake Diva.
Ah! Wimbo kama wake bwana. Kapenda.
Amekalili nyimbo, yani mistari yote Diva.
Mpaka nukta inaonekana kama ametunga yeye, kumbe halo, watu wanameza bwana.
Bana, nyimbo ni yake bana. Walimwengu na wenyewe hawakukaa mbali.
Niko wakashusha mawe mazito.
Wakashusha mawe yao. Tena hii sasa yeah.
Halo, mawe mazito bwana.
Ona he. Kwa nini Zuchu hana vinyonyo?
Ah.
Ana vinyonyo vidogo. Hivi kama alikuwa hataki kuwa mwanamke si angesema tu.
Halo, watu kisa vinyonyo vidogo ndo. Halo, inaonekana kama sasa hiyo si ni sifa mojawapo mwanamke kuwa na vinyonyo vidogo.
Bana vinyonyo. Unajua watu wanamfuatilia sana. Watu wanamfuatilia sana mwanangu.
Watu wengi wameshusha vitu bwana. Kuna huyo anajiitwa Deko. Kadaije bwana? Sikukuu ya mahaba ndindindi.
Mabandi ndindi.
Yeah.
Huyu hapa watu wameshusha vitu comment konki.
Yeah.
Mbona kila mtu anahoji maziwa ya Zuchu?
Yeah. Halo, na ni wengi?
Kwani
Wengi sana.
la, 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 la.
Wengi sana bwana. Kuna huyu
Eti, kwani cha muhimu si sehemu za ndoa jamani au?
Bwana, ni watu wengi sana. Kuna huyu anajiitwa Epo Gida naye kasemaje? Kwani Kizuchu hakina maziwa?
Nikwambia watu mwanangu, watu
Kifupi wanamkubali sana Zuchu.
wameshusha, wanamkubali ila wanamfuatilia wakiona kwa nini Zuchu hakina maziwa.
Wamempokea sana, wanamfuatilia wadau.
Unaona komenti nyingi zinajirudia, kwani huyo Zuchu hana maziwa?
Yeah. Maziwa tu.
Lo, mpenzi da da.
Ah.
Ila Zuchu kanyimwa manyonyo jamani.
Eti jameni. Ah!
Kwa hiyo watu walikuwa wanataka awe na
Wewe maunyange wewe.
awe na mananili makubwa eti mbona kama ana kitumbo hivi?
Halo. Jamani, anamaanisha kuna kitu ya yeah.
Ana bendi, ana D D.
Halo.
Wewe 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 wewe, watu mnachunguza jamani.
Anamaanisha kwamba Mondi kashajaza sasa.
Tatizo nyonyo hana jamani, mahaba ndindindi.
Da. Watu wameshusha mawe.
Hey, kwa nini Zuchu hana vinyo? Jamani jamani, mwoneni huruma mtoto wa watu. Ndivyo alivyoumbwa, ndivyo alivyo jamani. Machuchu kapeleka wapi leo?
Halo, halo.
Kwa hiyo Zuchu huwa
Mbona comment nyingi za maziwa tu?
wamemwona amebadilika.
Bwana, kuna huyu anajiita Makivoice wa Insta. Anasemaje? Kadai bwana, nawapenda sana.
Anawapenda sana.
Yeah. Anamaanisha kwamba anawapenda sana Diamond Platnumz na Zuchu. Anawapenda sana.
Anawapenda sana.
Yeah.
Kaonyesha mahaba ndindindi kwa staili yake bana.
Ndindindi kwa staili yake bwana.
Kama umejua jana nanili kamposti mume wake bango kubwa.
Yeah, na Zuchu nani?
Zamaradi.
Ah, okay, yeah.
Zamaradi bana kakodi.
Yeah.
Kakodi ile sehemu ya mabango, njia anayopitaga mume wake.
Akaamua kumfanyia surprise bwana.
Surprise kwa kuweka bango kubwa ambalo litakaa mwezi mzima. Yaani kalipa pesa ya kuweza kukaa ile bango mwezi mzima.
Mwezi mzima. Bwana
Mume wake kaja kupita pale kaangalia, mke wangu ndo kaamua kunifanyia hivi.
kashangaa. Na alijua kweli ni mke wake, ni nani?
Alijua surprise.
Hello.
Alicheka sana, ila mwisho wa siku aliingia kwenye gari akaanza kulia.
Ndio. Akulia kwa huzuni, alilia kwa furaha yani.
Alilia kwa furaha kweli, mke wangu
Furaha aliyokuwa nayo kwamba mke wangu ananipenda kiasi hiki.
amesudia kuwadhihirishia Watanzania wote kuwa ananipenda.
Amewadhihirishia watu kuwa kwamba ananipenda. Bwana.
Ndio hichi kitu anachofanya Zuchu, na yeye ameona aonyeshe kwa staili yake.
Ndio.
Sema da, kweli Mungu hakupi vyote.
Ndio.
Kwa anamaanisha Mungu hawezi kukupa vyote. Mahaba ndindindi, watu
Yeah. Watu wamecomment bwana kibao.
wana comment, kwa nini we maziwa ameyapeleka wapi?
Comment nyingi kweli.
Ka kweli Mungu hakupi vyote. Comment ni zile zile, mpenzi mtazamaji wetu.
Ni zile watu wamerudia.
Mpenzi mtazamaji wetu wa Safi Online, tutakuomba uguse maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe.
Yeah. Yeah.
Ukishagusa maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani.
Gusa mara moja. Habari chemchem. Safi Online.